Yaani bora hata mume wangu ule hujatoka. Umechenja chenja vijikuni pale, umenibandikia maharage, sio kila siku pombe. Ah.
Asikwambie mtu. Ndoa raha jamani. Yaani kuwa ndani ya ndoa ni raha. Nahisi kama nipo katikati ya anga kipenzi changu. Hivi mimi najiuliza, wale watu ambao hawajaoa au hawajabahatika kuwa na wake wanaishi vipi? Mimi naona wanaishi kama mijibwa. Watanisamehe lakini kama nitakuwa nimewakosea.
Hamna, kila kitu kujipanga jua.
Kweli pengine mwingine mipango bado, mambo hajakaa sawa kweli eh? Basi watanilia radhi. Lakini jinsi mimi ninavyouona utamu wa ndoa, najuta kwa nini nimeolewa mtu mzima. Basi mke wangu, zamani nilikuwa napenda kuangalia video. Basi tulikuwa tunaenda katika mabanda ya video yale kule Dar es Salaam kule kuna sehemu inaitwa kwa Manuali. Basi kuna picha moja hiyo nilikuwa naipenda mke wangu. Ile picha nimesahau bwana wewe. Inaitwaje vile? Mohra, Mohra kacheza Akshay Kumar. Kitambo hiyo. Unasahau hadi kula mke wangu. Basi kuna songi nilikuwa nalipenda wewe. Hatari. Ile songi linaimbwa hivi. Twichi bari he masti mast, twichi bari he mast, twichi bari he masti mast, twichi bari he mast. Basi kuna kielele hapo anaingia katikati. Utasikia
Mama, za huko?
Beuni. Kwema. Mumeo nimemkuta?
Hayupo.
Umi, huu mguu hapa kwenu ni wa mume wako. Nimemfuata mumeo. Mumeo alikuja nyumbani kwangu, kaja kalialia na shida zake, kaja kuniomba hela. Kwa huruma zangu nimemhurumia, nimempa pesa, nimemkopesha. Cha ajabu mpaka leo ananikimbia. Ameingilia hapa, mkikutana kesho, mkikutana kesho kutwa, wiki yapata mwezi sasa hivi. Simuoni na hela siioni.
Mama, samahani. Hela. Hiyo hela gani?
Mumeo kaja nyumbani kwangu kuja kuniambia yeye ameshabuni biashara na anaye. Hiyo hela ilikuwa ya shamba na nilimwambia kabisa hela hii nakupa mimi, unajua nalima bamia, nalima ngogwe, Usiende ukaiweka nyumbani. Akanambia mama wewe nipe, nikirudi tu nitakurudishia, nipe. Kweli kwa huruma yangu nimempa mumeo. Ninavyokuambia mpaka leo sijaiona hiyo hela. Kwa hiyo angalizo, akirudi mwambie nataka hela yangu. Bila hivyo nikirudi tena hapa mguu wangu aidha nije na mgambo au nilete polisi. Maana ananichezea mimi.
Sawa, nitamwambia.
Sawa.
Kweli.
Haya.
mke wangu kaondoka.
Utanieleza ile hela umeenda kufanya nini wewe?
Yule mama anataka mimi nimchinjie kuku.
Twende.
Kwani nikachinja kuku niko peke yangu jamani, mke wangu mbona wako wengi?
Sasa nitasema nini unafikiri? Nashangaa tu umeniona unanikinga hivi. Unanikinga hivi.
Kwani vibaya?
Ah, sio vibaya lakini unanikinga njia.
Okay, sawa. Nataka nikuulize vipi kuhusu ile swala. Umemwambia?
Swala gani tena?
Kuhusu Kaila.
Ah. Sabrina bwana. Kumwambia sijamwambia. Na nilikwambia kwamba mimi na Kaila namchukulia kama rafiki.
Alafu hata hivyo, yani sifikiri kabisa kabisa kama tunaweza kuingia kwa mahusiano.
Kubwa wanificha. Niambie tu kweli, mimi hata sitasema sehemu yoyote. Sio jua mimi friji langu nagandisha. Niambie.
Kweli wala siwezi kukuficha kwenye hilo. Yaani kama kukuficha ningekuficha, lakini kwenye hilo kweli mimi ni rafiki yangu tu Kaila.
Yaani hapa najua kabisa nafichwa live bila chenga. Lakini inatakiwa umwambie wewe mtoto wa kiume. Inatakiwa ufunguke. Yule mtoto wa kike hawezi kufunguka. Hawezi kukuambia direct kwa nakupenda. Inakuwa sio vizuri. Si unajua tamaduni zetu zilivyo. Lakini wewe mtoto wa kiume ni rahisi kufunguka. Lakini nakuona mwenyewe umepoza.
Sawa. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba Kaila yeye ananipenda?
100%. Yaani kafa kaoza juu yako.
Sasa mbona niambiaje?
Sasa naanzaje kuambia mtoto wa kike yule? Kwani ukikaa naye ukiwa unazungumza naye, si wamuona tu hata zile dalili za dalili. Au wataka nikwambie vipi ili uniamini kama Kaila anakupenda? Niambie basi nifanye nini ili uamini? Au nikupigie magoti?
Kwani kula anaongea nini? Yaani ndo mpaka anampigia magoti au anamtongoza? Sabrina kumbe ndo alivyo vile. Mwache nitamuonyesha. Yaani anajidai rafiki kumbe ni mnafiki. Nitamuonyesha. Nitamuonyesha.
Watu wasiokuwa na akili wapo duniani, na machizi ambao wana akili kabisa wapo, tunao. Kuna bwana mmoja anaitwa Kitonge, anakaa huko Kisiji Pwani, Kurambe. Yule bwana yeye kasahau siku ya kuoa. Kama unavyojua kijijini watu wana ushirikiano sana. Kwa hiyo yule bwana baada ya kutangaza ndoa akawa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Ile siku ya kuoa imefika, yeye kasahau. Basi wazee wakakutana pale pamoja na maostazi wawili watatu. Jamani, twendeni tukampe sapoti bwana Kitonge, leo anaoa. Haya, twendeni twendeni. Basi kama unavyojua mazingira kijijini kama huko kwetu, kutokana hapa na sehemu ambayo wanakwenda kuoa kuna umbali kidogo. Sasa wamekwenda kufika njiani, wakawa wanasikia pi mara ya kwanza, wakapuuzia, wakawa wanaendelea, wakaja akasikia tena ti mara ya pili. Hicho nini? Akatokea mzee Mpangile, we bwana Mpalangolo, hebu subiri kidogo mzee mwenzangu, nahisi kama kuna kitu. We nini tena bwana Mpalangulu, twende bwana. Basi kuangalia juu hivi, yule si ndo babu harusi yule? Unasemaje? Hiyo ndo tunakwenda kuifuata huko. Babu harusi yule kule juu kwenye mnazi anaangusha jangusho. Bwana. Akatokea mzee Mpalangulu, we bwana vipi? Vipi nini? Mbona hivyo? Kwani kuna nini? Leo si ndo siku yako ya kuoa? Mimi naoa? Akatokea mzee Mpangile, mimi nilikwambia mzee Mpalangulu, huyu bwana atatuaibisha, hamna kitu humu. Basi bwana akashuka, akaokota okota pale nazi zake pale, Akaweka vizuri. Sasa akamwambia bwana sikiliza, sisi leo tumevunja shughuli zetu, tumeacha kazi zetu kwa sababu yako wewe Kitonge. Cha msingi hapa hakuna kwenda sokoni kuuza nazi wala kwenda kuna nyumbani kuweka nazi. Hapa moja kwa moja tunakwenda kuchukua jiko lako. Akatokea muungwana mmoja akavua kanzu yake. We bwana, kanzu hii. Basi yule bwana wakaenda naye hadi eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, ikafanyika shughuli pale, watu wakasherekea, yule bwana akarudi na jiko lake. Kwa hiyo kati ya watu ambao wasiokuwa na akili wanaofanana na Kitonge, wewe mmoja wapo.
Ah, subiri kwanza, sikiliza. Nikupe stori ya mji mzuri nilikuwa naishi mimi. Kuna mshikaji alikuwa mrefu, mweusi, ana miguu mirefu, alikuwa na rafiki yake mfupi, wanapenda kulewa wao. Basi wakipata hela wanaenda wanalewa, nipe hiyo, nipe hiyo. Ah, chungu nge, ah, tamu mbona chungu. Basi anachukuliana, anapeana, anapeana, anapeana. Sasa kuna siku hiyo ikafika, subiri kwanza, ikafika wakanywa sana, afu mwenzake akamtoroka, akamwacha pale, alipata hajalipa.
Wewe usinifanye mimi amnazo. Usinipelembe. Kitu ulichonifanyia mimi sio kizuri. Umenifanyia kitu kimoja kibaya sana. Hivi wewe Malota, mambo yetu huko ya ubanda kuja kuyaleta hapa nyumbani inahusu nini? Eh? Wewe hujui kama mimi ni mke wangu? Tena ni mke wangu wa ndoa kabisa. Uoni kama mimi niharibia? Mimi leo na siku ya 4 mke wangu analala mzungu kwa sababu yako wewe hapa. Na kwa nini umeamua kunikatia mwembe wangu? Au hujui kama hichi kimvuli changu? Naongea niko serious. Ule ni usingizi wangu. Tambua kile ni kimvuli changu. Kwa hiyo mambo yetu ya pembeni hapo umeamua kuleta hapa, si ndio?
Mvua kwanza kidogo kidogo kaka, sisi tunaenda tunaelekezana hapa, tugombani tunaelekezana. Sema sikiliza. Swala lipo hiyo.
Uje Malota, mimi nitakuzingua ujue. Mimi sichekeshi ujue. Mimi ushaniharibia ujue. Leo na siku ya tatu mimi siongee vizuri na mke wangu. Mke wangu analala mzungu wa 4 kwa sababu yako wewe ujue. Sipendi dharau ujue. Mimi Malota, ujue Malota. Kwanza hapo unafuata nini? Hapo umefuata nini?
Sasa ndugu yangu, tushakuwa kama tunatoleana namba hizo.
Mimi siwezi kuwa na rafiki kama wewe. Wewe rafiki gani wewe? Kwanza wewe una mimi tofauti. Mimi mkubwa, wewe mtoto.
Sasa mbona katika tukienda kulewa mbona tunakuwa sawa, tunaimba wote sawa ndugu yangu. Leo unanikataa tena leo ndugu yangu.
Unaona unarudia tena pumbavu wako. Unarudia tena. Toka, toka nisikuone. Ondoka nyumbani kwangu sikuone bwana.
Sikiliza kwanza ndugu yangu, tuelewane, tuamalize. Sasa wewe unabidi unielekeze mimi nikuelewe. Unaponifanyia hivyo unanifukuza. Wakati mimi ndugu yangu, mimi na wewe ndugu yangu tumeanza leo maisha ndugu yangu, mbona unanifukuza unanionea?
Sasa unang'ang'ania hapa kwako.
Mimi na wewe hatujaanza leo maisha.
Usiniletee uchulo ujue. Fanya mpango uondoke ujue.
Mimi na wewe unajua ndugu yangu.
Akikukuta mke wangu hapa maelewano kutakuwa hakuna. Nakuomba uondoke.
Sikiliza, mimi naelewa yule pale mke wako, lakini wewe mimi urafiki wetu hujaanza leo. Utaona tuko tuna mimi nachukua ntilie na ntilie tunalewa kidogo kidogo. Mimi unanicheza mambo ndugu yangu, ndugu yangu bwana.
Malota, bwana, toka. Toka. Ondoka.
Wewe ndugu yangu bwana usinicheze.
Malota ondoka bwana.
Ah, ndugu yangu bwana usinifanyie hivyo ndugu yangu.
Nitakufanyia kitu kibaya ujue.
Usinifanyie hivyo. Ah, jamani ndugu yangu, unataka tukatane ndugu kwa ajili ya vitu vidogo vidogo jamani hivi. Basi sikiliza. Mimi
Wewe una jambo ulifanya dogo, si ndio?
sio kubwa sana kwa hiyo unafikiria hivyo. Sasa usifanye kama atakuchomoa fuzi hapo nirushie mimi wewe mnilipige peke yangu. Wakati ya matatizo yote yenyewe tunajua, tunajua. Tuongee kwa nguvu. Lakini hapa kifupi tuangalize tu mimi niondoke kimya. Ushaona hivyo utaharibiana CV zetu wote. Mimi yangu najua ishaharibika. Haya.
Ah, vipi?
Safi.
Umefika muda?
Wewe acha tu. Nikazunguka huko nyuma nikakuta umefunga. Nikapita huko mbele nilipoona mlango uko wazi, ndio ikanijia imani kwamba yupo. Kama sio hapa basi katoka tu mara moja.
Ah, niambie.
Na cha kusema basi wewe acha tu. Nimetoka nyumbani moja kwa moja nikaenda kwa kina Kaila. Kufika kwa kina Kaila nimemuulizia nikaambiwa hayupo. Nikasema huyu kivyo vyote vile atakuwa kwa Sabrina. Kwa hiyo kwangu mguu mosi mguu pili mpaka hapa.
Nakuja hapa nazunguka huko nyuma ndo nakuta mlango umefungwa. Nazungukia huko mbele nakuta mlango uko wazi, ndo ulionipa imani. Nikasema huyu hakwenda mbali.
Ni kweli hata sijaenda mbali. Niko hapa tu karibu. Ila kuhusu Kaila mwenyewe nina muda sijaonana naye.
Una muda hujaonana naye? Au labda kuna tatizo?
Yaani na kama siku tatu Kaila simuoni kwenye macho yangu wala hapa nyumbani hakanyagi. Sijajua sababu ni nini, shida ni nini.
Unajua Kaila wewe ndio rafiki yake mkubwa sana, na mimi ndio wewe nakutambua. Ndio maana nilipomkosa huko nikaja hapa. Sasa inanishangaza unavyoniambia, au labda mna tofauti.
Hapana, sijajua, lakini ndani ya nafsi yake, ila binafsi sijamkwaza kitu chochote wala sijawahi kumuumiza hata siku moja Kaila.
Unajua hata kwangu pia imekuwa tofauti, kwa sababu ilikuwa haiwezi kupita siku bila kuonana na Kaila, lakini hata nyumbani pia haonekani, haji. Ndio maana leo nimechukua jukumu la kumtafuta.
Lakini kitu kinachoniumiza kwenye akili yangu ni kitu kimoja tu. Kaila siku hizi nahisi hataki kuongea na mimi, sijajua sababu ni nini, shida ni nini. Yaani natamani tu nikutane naye, nizungumze naye ili nijue ni kipi ambacho ananinunia au ni sababu ipi inamfanya asikanyage hapa nyumbani.
Kwa amekununia. Hebu fanya kitu kwa ajili yake. Kama kumtafuta mtafute, ukae naye chini uongee naye. Huenda labda umemkosea pia haujui. Ehe, kwa hiyo kama rafiki yake basi kaa naye chini, mimi naamini atakuelewa tu. Najua nyinyi ni marafiki eh?
Basi sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Nashukuru kwa kunielewa. Sawa. Sasa mimi kama nyuki tu nimekosa ua la kutunga asali, naona sasa niondoke, maana nilichokifuata sijakikuta.
Sawa. Karibu tupike mara moja tu hapo kidogo. Mama. Mama. Mama samani, mimi nina shida na wewe kidogo tu.
Shida gani tena?
Shida yangu mama mimi ni kuhusu Kaila.
Nini tena?
Yaani Kaila saizi akinipita hanisalimii. Yaani tukipishana njiani kama magari vile. Hata sielewi sababu ni nini.
Kaila huyu huyu?
Kaila huyu huyu mama unayemfahamu wewe.
Haya, kipi sasa mlichokwazana au kugombana ni nini?
Hapana mama yangu, sijai kugombana na Kaila, sijai kukwazana na Kaila wala kupishana naye kauli hata siku moja. Lakini kinachoniumiza ni kwa nini aninunie? Haongei na mimi, yani sio kama ule mtu wa mara ya kwanza kila siku anakuja nyumbani na kuja huku tunapiga story nafanya nini? Yaani hata sielewi mama yangu.
Mwanangu, ondoa hofu. Yaani ondoa hofu kabisa. Ataporudi leo nitamweka kikao, nitamuuliza kama ana lake la moyoni linamkereketa au sijui anavyojisikia, atanieleza. Kwa hiyo ninachokuomba, ondoa hofu, kuwa sawa tu, utalipata jibu.
Sawa mama, mimi nashukuru. Asante mama. Ngoja mimi nikuache mara moja.
Jamani, mimi ndo natoa kuni hapa ili mradi niende jikoni hapo nikakufanyia chochote kitu mwanangu. Eh?
Hapana.
Usijali mama, siku nyingine, ngoja niwahi nyumbani.
Karibu tena.
Sawa.
Haya mama.
Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia, sikuwaza kama moyo siku moja utakuja niumiza. Unavocheka unavyopita, akili inaniruka. Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya familia.